Ndio huo. Nyosha. Nyosha mzee wa Rwanda.
Naitwa Mwanahamisi Omari Ndigula. Huyu marehemu ni mamangu mzazi.
Ilikuwaje labda mpaka ilikuwa hivi?
Ilikuwa mida kama saa 8 mchana, tukawa tumepika chakula wote kwa pamoja, tumekula na watoto zangu. Mara tu kidogo nani kule kwa jirani kulikuwa na msiba. Tulivyomaliza kula, bi mkubwa akasema, mama akasema naenda msibani, na mimi nikasema mimi pia naenda msibani. Unaona, nikatoka mimi nikaenda msibani. Sasa basi kama wote tukatoka tunaenda msibani. Baada hapo akasema basi kama wewe unaenda msibani wewe, basi mimi ngoja nipumzike. Wewe nenda tu wewe. Basi akapumzika. Baada hapo mimi nikawa nimetoka. Mwanangu huyu wa kiume wa haki naye akatoka, mimi nikawa mbele naye mtoto wangu huyu akawa nyuma, akawa ananifuatia. Na akasema yeye, akasema mama wewe kama unaenda kwenye msiba mimi naenda kwenye mazoezi Mzumbe. Nikamwambia sawa. Naondoka msibani. Baada ya hapo nikakaa mara kidogo kule kule msibani, watu wanasema we mama wake mdogo wako na mwanao wanakutafuta. Kaambiwa wananitafutia nini? Asijajua wanakutafuta kweli kweli. Unaona? Basi mimi sijawaona walivyosema kuwa wananitafuta, ikabidi nirudi zangu nyumbani hapa. Nafungua mlango nakuta bi mkubwa amelala. Amelala na damu zinamwagika chini. Sijajua kama ni nani mtu huyo alifanya tukio hilo. Unaona? Mara
Amelala kwa kuchomwa na kitu chenye ncha kali ama kwa kufanyaje?
cha nchi kali. Unaona? Basi ikabidi sasa mara kidogo watu wakajaa. Unaona? Yeye huyo mwanangu akawa anasema mimi sielewi. Sielewi kabisa ni nani alifanya hivi. Ndio wakatoka watu hapa, nimekuta msikitini anaswali. Yeye mwenyewe anashangaa hili tukio. Imekuwaje kuwaje? Akawa analia tu. Basi baada ya hapo akakamatwa, akapelekwa kituoni.
Kwa hiyo mwanao mara baada ya kufanya hivyo ndo akaenda msikitini.
Nani sijajua kama yeye ndo alofanya, ila amemkuta msikitini.
Zaituni Asumani Mashaka.
Aha.
Mimi ni mjukuu wa marehemu na alokamatwa ni kakaangu. Kakaangu alikuwa ana matatizo ya akili na ilimwanza alivyokuwa Dar, alivyorudi huku akaanza kuchanganyikiwa akili. Kuna siku tulikaa tunaongea vizuri, lakini tunamuona mwenzetu anapiga kelele, anaanza kulia, tunamuuliza vipi, hasemi chochote, lakini alikuwa analia.
Endelea kwamba.
Siku nyingine tulikuwa hatupo, akachukua nguo zake akawa anachoma, akaja huku nyumbani kwetu akachoma, akaenda kule kwa baba napo akachoma. Na tukio la jana, mimi nilikuwa kazini, nilifuatwa na pikipiki, nilivyofuatwa nikaambiwa twende nyumbani unahitajika. Mimi nikafika maeneo ya nyumbani naona watu wengi. Nilivyoona watu wengi nikauliza vipi kuna nini? Wakasema wewe nenda. Naingia kule ndani, mlango ulikuwa wazi, watu wamesimama nje. Namkuta bibi kalala, damu zikawa zinatoka.
Pembeni yake kuna nini?
Pembeni yake kulikuwa na panga.
Marehemu tumemkuta ndo kashalala chini na damu zimemwagika nyingi chini, na kwa mkono wa kulia kuna panga.
Na kipindi anachoma hizo nguo alikuwa anaongea nini? Labda mkimuuliza shida nini, yeye anasema
Kwa kweli kuna kipindi nikaja kulisikia swala lake moja kabla hajaamua hata kuchoma nguo. Alisema nitakuja niwafanyie kitu ambao mtu haweza kukisahau. Hilo ndo nalikumbuka. Na baada ya hapo ndo sikuweza kuwa tena jirani naye zaidi kumfuatilia.
Marehemu ametoka wapi, maeneo gani?
Marehemu ni wa mzaliwa wa hapa na mkuzi wa hapa, lakini alikuwa awamu ya kwanza anakaa na baba yake kule.
Mmemkuta ameumia sehemu gani? Elezea tukio kwa
Na ni marehemu.
yaani majeraha yalikuwa kwenye nini?
mlivyomkuta.
Jeraha la kwanza nimelikuta kwenye sikio.
Anza tu, anza.
Ehe, unaelewa?
Kwenye sikio huku mkono wa kulia, na jeraha la pili lilikuwepo kwa chini sababu alilalia shingo hivi ndio kuliko mwagikia damu.
Sana na kwenye ukoo si tuseme au familia, kuna matukio kama yalisha kutokea, unasikia kwamba kuna ilishatokea tukio.
Sawa, kwenye familia yao tukio hili kwangu mimi tangia niingie kwenye familia hii ni tukio la pili.
Sababu tukio la kwanza haijatokea hapa, ni Mombo, ambao upande wa wao wenyewe huyo lilomtokea tukio ni mjomba wao, mtoto wake kamuua bibi yake.
Kwa hiyo halina uhusiano na hayo unavyoona mfanano.
Kwa mimi kwa haraka haraka najua kama ni matukio ambayo yapo kwenye upande wa familia yao, wajiangalie kwa makini.
Jina langu naitwa Fredi Matangalu, mwenyekiti wa kijiji cha Changarawe. Jana majira ya saa 9 alasiri nilipigiwa simu na mwananchi mmoja nifike kwenye eneo hili. Bibi Agnes Karoli amekufa kwa kupigwa panga na mjukuu wake. Na mimi nilifika hapa. Baada ya kufika hapa, lengo langu kujiridhisha. Niliingia ndani nikakuta kweli kuna damu zimetapakaa, nikakuta kuna panga na kisu pale ndani. Basi nilichukua jukumu la kwenda kutoa taarifa polisi, nao polisi walifika wa kituo chetu pamoja na wilaya ya Mvomero na RCO wa mkoa wetu wa Morogoro. Kwa hiyo tulipofika hapa walianza kuchukua vipimo na hatimaye kuchukua maelezo kwa wanafamilia pamoja na baadhi ya viongozi wa kijiji cha Changarawe, nikiwepo mimi mwenyekiti wa kijiji cha Changarawe. Lakini katika yote nimehuzunishwa sana kwa ajili ya upole wa bibi yetu, lakini nafikiri muda wake umefika, kwa sababu huyu kijana amechanganyikiwa, ana upungufu wa akili, japo hawajapata vipimo vya kuthibitisha. Kwa hiyo toka jana wamemchukua, yuko kituoni kwa ajili ya kufuata taratibu zinazohusika. Sisi kama kijiji pamoja na familia tumeona tuchukue jukumu sasa la kupitia michango kwa wananchi pamoja na kuandaa mazishi kwa ujumla. Amepigwa panga kwenye eneo la mshipa wa fahamu, eneo hili hapa. Kwa hiyo limekata mshipa wa fahamu uliosababisha kutoka damu nyingi. Ni eneo hilo moja tu ambalo panga limepiga.
Ni kweli hilo tukio tunalo na tumelipata. Hili tukio limetokea jana tarehe 6 mwezi wa 4 2024 majira ya saa 8 mchana kwenye hicho kitongoji kinaitwa kitongoji cha Barabarani, kijiji cha Changarawe, kata ya Mzumbe, wilaya ya Mvomero, mkoa huu wa Morogoro. Mama mmoja alijulikana kwa jina la Agnesi Karoli, ana umri wa miaka 70, ni mkulima na ni mkazi wa hapo Changarawe. Yeye huyo amekufa, maana kwamba amepigwa na kuuawa na mjukuu wake. Huyu mjukuu anaitwa Waachi Athmani Mashaka, ana miaka 28, naye ni mkulima mkazi wa hapo Changarawe. Kilichofanyika ni kwamba bibi huyu akiwa yuko hapo nyumbani, ghafla alivamiwa na huyu mjukuu wake ambaye alikuwa anapanga. Kwa hiyo akaanza kumshambulia na akaa amemuua bibi yake kabla ya watu pia kufika pale na kumkamata. Na baadaye taarifa hizi zifika kituo cha polisi, polisi wamefika pale na wameweza kumkamata, kumuokoa kutoka kwenye mikono ya wananchi waliokuwa wanataka kumdhuru. Kwa hiyo sasa tunaendelea na jitihada za kufanya upelelezi, kukamilisha mambo kadhaa ili aweze kufikishwa kwenye mikono ya kisheria.